Ujue nilikuwa nakutafuta sana ujue Zigwa ujue.
Sasa blaza, shida iko wapi?
Ushaelewa? Usiniambie shida iko wapi bwana. Wewe ujue ninachokutafutia nini bwana?
Blaza, niachie niende bana.
Nikuachie uende wapi? Eh? Mimi nishakubambanya afu naambia nikuachie na kuachia vipi ujue?
Okay, niambie shida nini?
Wewe ina maana umjui Mariamu?
Ah, yani Mariamu, kumbe unamzungumzia Mariamu.
Eh, ndo namzungumzia mimi Mariamu.
Mariamu mimi ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako wewe Mariamu au sio? Eh?
Wewe mwanangu wewe bwana. Sasa Mariamu wewe unakuhusiana nini na wewe?
Wote subiri, wote kwa na wapenzi wangapi?
Nani na nani mwingine?
Eh?
Mwingine nani?
Kuna mwanangu huyo Mariamu, wewe ndo mpenzi wake, afu unasema mpenzi wako kikuhusu vipi?
Sasa kama
Wakati mwanangu mimi kanifuata kanielekeza wewe mazingira unazingua.
blaza, tuelewane kitu kimoja.
Nielewe basi.
Naomba uniache niende.
Nielewe. Nikuache vipi sasa? Sasa ninachokuelekeza, nisikilize basi kwa makini mdogo wangu.
Nini? Blaza, mimi nakusikiliza, nakusikiliza, nakusikiliza.
Sikiliza, usite dharau ujue. Mimi nishakutafuta siku nyingi afu ile dakika za mwisho nakuja kukubambanya hapa, ushaelewa? Dharau sipendi.
Yaani blaza, mimi sijui hata wewe unataka nini.
Nisikilize, sipendi dharau.
Eh.
Usitete dharau, unasikia?
Yaani blaza tunapigana?
Usitete dharau. Wewe vipi bwana, ninapokuelekeza unatakiwa unielewe mimi. Mimi mkulungu anaongea hapo unaleta dharau wewe dogo vipi wewe?
Poa, poa, mimi nakusikiliza, nakusikiliza.
Achana na ule demu. Umeelewa? Achana nani? Na ule demu. Nisikilize kwa makini ninachokuelekeza.
Wewe kwani wewe Mariamu nani yako?
Mariamu mimi demu wa mshikaji wangu, afu ile dakika za mwisho unaita dharau, mchizi anakaa maskani yani haelewi wa nini wewe kwa sababu yako wewe mtu mfupi rafiki yangu unaita dharau.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie.
Sikiliza sasa nikuelekeza. Oh, una cha kuongea. Nisikilize mimi nakupangilia ndombolo unaita dharau.
Poa blaza.
Wewe dogo vipi wewe?
Poa blaza.
Nitakuja ujue dogo wewe.
Blaza tunapigana.
Umeelewa? Acha dharau sasa mdogo wangu.
Blaza mimi nimekuelewa.
Umeelewa? Sasa achana na ule demu. Umeelewa?
Blaza, blaza.
Acha dharau, sikia wewe.
Blaza wewe ni matope haya.
Nisikilize basi, nisikilize basi. Mimi nitakupaka matope. Acha dharau, mimi nitakupaka matope. Wewe unapaka matope nini?
Ah, blaza sio hivyo bana.
Nisikilize dogo, sio? Hivi virasta vyako ndio mtoto wewe.
Kwani mwanangu
Nitakuua wewe.
kwani shida nini blaza?
Piga kichwa wewe. Nimekwambia achana na nani? Na Mariamu. Nitakupaka paka matope ujue dharau sipendi.
Ah, sasa blaza matope nini?
Umeelewa?
Matope.
Hem, tulia kwanza unapokuwa nazungumza tulia, ushaelewa?
Blaza.
Wewe nitang'oa hizi nywele hizi ujue wewe.
Blaza unaniumiza, unaniumiza.
Nimekwambia achana, nimekwambia achana nani? Nimekwambia achana nani?
Sasa Mariamu mimi mpenzi wangu na tushati tumeahidiana tunaoana, nini shida tena? Eh?
Yaani unaendelea kunikera, si ndio hivyo eh? Unaendelea kunikera dogo au sio? Oya. Nitakuja kuziba. Sikiliza ujue. Oya, hebu sikia kwanza nitakutoboa toboa ujue dogo wewe. Umeelewa? Tulia basi, acha mapepe basi. Tulia, tulia kwanza. Tulia. Yaani umeguswa tu tayari unaanza kutema tema damu nini mdogo wangu unatadharau au sio? Nimekwambia unachana Mariamu achana. Niambie basi nielewe. Unachana ujue natoa uhai wako ujue. Umesikia? Mimi nakuua ujue, umeelewa? Mimi nakutoboa toboa ujue, mimi mwenyewe nimepinda ujue sielewi, ushaelewa? Niambie basi. Ina maana tuelewani hapo? Eh? Hiyo ndo dawa yako mtoto mdogo wewe. Vinyege vimekuponza. Wow.
Tulieni kwanza. Saidie kipingo wewe kwanza, Sabrina rudi huku kwanza. Alafu naomba ujikaze. Rudi huko, fanya haraka hapo.
Kumchomoa sasa.
Wewe jamani, Zigwa jikaze baba.
Una namba mpigie mama, mpigie.
Ngoja sawa. Jamani binadamu wabaya. Jamani. Wewe namba Mariamu nisevuje?
Iangalie hebu haraka haraka tujue tunafanyaje, kama ni vipi peleke boda tumpeleke hospitali huyo.
Pole pole. Zigwa pole. Halo, mambo mamu. Wewe Zigwa kachomwa kisu, yani kachomwa chomwa vibaya mno. Tupo huku Kiluvya huku mabondeni huku, sisi tulikuwa tunapita pita zetu tumemkuta yani hapa mpaka naogopa. Ndio amechomwa kisu yani hapo kwenye wamemchoma kwenye nini huku kwenye moyo, yani mimi mpaka naogopa mwenzenu. Sasa usije huku, tunaenda hospitali hapa Kiluvya hapa, tunampeleka hospitali. Kwa hiyo uwai basi mami. Sawa sawa sawa. Haya poa. Nyie tumpigie boda boda.
Tumtafutie.
Jamani mimi mwenzenu namba kama ya boda boda si mpaka namba naangalia sioni mwenzenu. Mungu wangu. Naogopa. Halo.
Mshikilie.
Boda boda. Nakuomba uje huku, tupo huku, tupo hapa Kiluvya hapa. Tupo huku mabondeni mabondeni huku.
Niambie nijue, yeah. Msinichukie, yeah.
Chioma wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, yeah.
mimi na wewe tutazikana.
Msinichukie, msinichukie, yeah.
Chioma wangu tunapendana,
Msinichukie, msinichukie, yeah.
mimi na wewe tutazikana.
Misukosuko na mimi na mabara na mimi, amani tena hakuna, nanyanyasika kinoma. Shemeji zangu nimewakosa nini? Mnachotenda sio sawa. Kama ni nywele basi tanyoa, ili mradi ni muoe Chioma. Kama ni nywele basi tanyoa, ili mradi ni muoe Chioma. Niambie nijue, mniambie, mniambie nijue, msinichukie, msinichukie,
Chioma wangu tunapendana,
msinichukie, msinichukie,
mimi na wewe tutazikana.
msinichukie, msinichukie,
Chioma wangu tunapendana,
msinichukie, msinichukie,
mimi na wewe tutazikana.
Zangu habari.
Safi, karibu.
Asante. Unaongea na afande kutoka kituo cha kati Chalinze. Kuna mtuhumiwa mmoja tunamzaa anaitwa Mabululu, tumemkuta.
Hapana, ametoka.
Kaelekea wapi?
Sijajua kwa sababu ametoka muda sana.
Sawa.
Ah, kwa hiyo hapa ndo anapokaa.
Ya ndio, hapo ndio nyumbani kwake anapokaa.
Ah, sasa afande sikiliza. Kwanza nenda. Afande.
Yes.
Huyo mtu hayupo.
Hayupo. Sasa ndugu yangu, asante kwa ushirikiano wako.
Sawa.
Japokuwa ndugu yako katukimbia, lakini mwambie hawezi akaukimbia mkono wa serikali.
Ndio.
Sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano wako.
Sawa sawa.
Tunaomba tuongozane mimi na wewe pamoja na afande twende kwa mwenyekiti wa kijiji.
Sawa, hiyo haina shida kwa sababu mwenyewe mambo anayofanya kakaangu kiuhalisia ananichosha.
Sawa sawa. Afande. Ongozana na mtu twende kwa mwenyekiti.
msinichukie, msinichukie,
Chioma wangu tunapendana,
msinichukie, Msinichukie, yeah.
Mimi na wewe tutazikana.
Msinichukie, msinichukie, yeah.
CHIOMA wangu tunapendana.
Msinichukie, msinichukie, yeah.
Mimi na wewe tutazikana.
Kama upendo tumependana sisi, iweje mnanikataa? Ama kosa langu ni hizi nywele zangu au kuna mengine? Mniambie, mniambie nijue, mniambie, mniambie.
Mwenyekiti, hawa ni wageni wako.
Naam. Sawa.
Wamekuja nyumbani hapo wakawa na shida na wewe.
Sawa.
Nikaona niwalete hapa kwako ili niwajitambulishe na pia ujue shida yao nini.
Karibisha hapa nyumbani kwangu, na mimi ndo mwenyekiti wa kijiji cha Magwira Chalinze. Kwa hiyo nawakaribisha, nisikilize shida yao, nasikiliza.
Sasa kwanza tupende kupongeza mzee wetu kwa kutupokea. Shikamoo mzee wangu. Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Pole na majukumu.
Mzee shikamoo.
Marhaba, salama.
Sisi ni mafande kutoka kituo cha kati Chalinze. Kuna mhalifu tunamtafuta, inasemekana kuwa yupo katika kitongoji chako hiki.
Sawa.
Mtu mwenyewe ndio huyu hapa. Tunahitaji ushirikiano wako. Huyu kijana unamfahamu?
Namfahamu.
Sasa tunahitaji ushirikiano wako.
Huyo kijana namfahamu, lakini muda sasa hivi sijamuona.
Tunamuona. Sasa popote pale utakapomuona, kwa kuwa ndio mjumbe wa hiki kitongoji, tunaomba utupe taarifa mara moja.
Na hiki kitongoji kinaitwa cha Magwira shina namba 5.
Sawa sawa.
Na mimi jina langu Ramadhani Pendeza Kisarawe,
Sawa sawa.
kitongoji cha Magwira Chalinze.
Sawa, asante mzee wangu kwa ushirikiano wako.
Asante.
Asante.
Tukija kwa mara nyingine.
Tunaomba ushirikiano sana kwenye hiyo kazi, maana huyo mtu tunamhitaji sana.
Sawa kabisa. Haya, karibuni.
Asante sana.
Sawa.
Basi tunakushukuru mzee wangu.
Sawa.
Sisi tunaondoka tukatike kazi njema.
Sawa, tutashirikiana kwa yote.
Haya.
Sawa sawa, asante kwa ushirikiano.
Leta habari.
Safi tu, sijui wewe. Niambie.
Safi. Unampia gani dadangu? Oh, leo umenitembelea leo.
Shida ipo kakaangu. Hivi unajua Zigwa haonekani?
Zigwa.
Zigwa eh?
Yaani unamzungumzia Zigwa huyu mume wake Mariam?
Ni kivipi sasa?
Ndio sijajua sasa shida nini, kwa sababu ana siku ya tatu leo haonekani Zigwa.
Haonekani kapotea, haonekani aje nyumbani.
Yaani hayupo. Si unaelewa maana hayupo. Yaani sio kwamba kuja nyumbani, hayupo. Yaani haonekani. Ni mtu kama yaani niseme si katekwa, si kafanyaje, yaani hata sielewi.
Katekwa.
Ndio hatujui sasa kwa sababu mtu haonekani na simu yake haipatikani.
Hivi na Mariamu hili swala analijua?
Mariamu kwa alipo anajua taarifa hiyo anayo.
Na hatua gani labda umezifuata kama kweli haonekani na nini?
Yaani hatua ya kwanza ndio nimekuja kwako tushauriane ili tujue kwamba tunafanyaje, na ndio maana nimekuja. Maana naona sasa hili swala linazidi kwa sababu siku ya tatu leo nitasubiri siku ngapi? Ndio maana nimekuja kwako ili tukae chini tushauriane.
Nimejaribu kumpigia simu lakini yeye ni mtu mzima.
Kwa kupiga simu nakwambia simu yake haipatikani. Ina maana kwamba angekuwa anapatikana hata kwenye simu tungejua kama yuko wapi.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Hapatikani. Yaani ndio shida iko hapo.
Hapa sasa cha msingi hapa cha kukaa cha kufikiria, tujaribu kutafuta hatua za kumtafuta. Lakini mimi nafikiria sometime ule pia, kwa sababu sasa hivi mambo ya kutekana tekana kama kina Mbosso yamekuwa mengi. Ndio kitu kinachonichanganya. Sasa tusio tumemtafuta kumbe mtu kafichwa.
Yaani kakaangu hilo tusilifikirie sana. Kwa sababu tunaweza tukafikiria mapenzi na wakati kumbe sio hivyo. Kwanza tufanye hizi hatua za kumtafuta huyu mtu.
Sasa wewe una hatua gani ya kwanza tuianzie? Maana sasa hapa bana hata mimi mwenyewe kichwa maji sasa. Sielewi hata cha kuanzia. Penzi lenyewe lina ugogoro maskini ya Mungu, alafu ndio vinatokea vitu kama hivi, yani nashindwa hata kuelewa. Kwani kuna nini hapa?
Na ndio maana mimi nina wasiwasi sana. Kwa sababu yaani wasiwasi inakuja kwa sababu yule mtu bado kuna vita vikubwa sana. Alafu ghafla mtu siku ya tatu haonekani.
Hata mimi nashindwa kuelewa. Sasa tutamtafutia wapi huyo mtu?
Jamani. Vipi hapo kwema lakini?
Hapa kwema ndugu yangu, niambie.
Safi jamani, samanini. Nimekuja kuwaletea taarifa.
Taarifa nini sasa?
Zigwa jamani.
Kafanyaje?
Zigwa ameonekana. Zigwa ameonekana huko. Ila hali yake sio mzuri.
Unasemaje?
Zigwa ameonekana hali yake sio mzuri.
Acha utani bwana.
Ametapakaa damu mwili mzima, isitoshe amechomwa kisu cha moyo.
Wewe.
Yaani mimi mwenyewe nilipopata,
Hebu subiri. Wewe umemuona wapi?
mimi nimepata taarifa, nimeambiwa nije kuwafikishia hii taarifa.
Dada.
Yaani bora mnazidi kunivuruga.
Hebu msikiliza vizuri huyu anachokiongea. Mimi mbona anachanganya huyu?
Sasa mimi nitafanya, mimi mwenyewe nimeambiwa nije kuwaletea hii taarifa jamani. Nitafanyaje sasa jamani? Mimi mwenyewe sielewi.
Sawa. Sasa subiri kwanza. Huyo mtu alivyoonekana kuna msaada gani ulifanyika?
Sasa hivi amesaidiwa, amepelekwa nyumbani.
Yuko wapi? Nyumbani kwenu au kwao?
Yuko nyumbani.
Dada twende.
Sawa.
Twende. Sikia, akija mdogo wangu hapa, afu usiondoke, sawa?
Sawa.
Akija mdogo wangu mwambieje? Mwambie nakuja sasa hivi.
Misukosuko na mimi na mabara na mimi, amani tena hakuna, nanyanyasika kinoma.
Dada twende.
Kaka, vipi huko kutokako?
Fresh tu.
Niambie.
Safi.
Mbona muda sana sijakuona kakaangu? Uko wapi?
Mimi nipo, umeona. Leo yenyewe nimetoka kulala nyumbani, nimetoka zangu hapa naingia zangu maskani, sasa hizi ndio nimekuja mtaani vipi? Mbona kama unaanza kunitisha?
Ah, mafishi vipi bwana?
Fresh ndugu nakwaje?
Kama kawaida usalama upo?
Salama upo ndugu yangu.
Ah, vipi bwana?
Namshukuru Mungu.
Ah, bwana nimepita pita huko mtaani.
Naam.
Nimepata habari, sawa. Mablulu na Zigwa. Hivi kuna nini hawa kati yao?
Hamna kaka.
Yaani sio siri. Kuna watu wamekuja kukulizia.
Watu kina nani waliokuja hapa wana shida gani?
Na bora tu wangekuwa watu kaka.
Wanyama waliokuja hapa,
Wamekuja mapolisi hapa, maaskari wamekuja hapa kaka.
Wa mwanangu ule mshikaji kati ya Mabululu na Zigwa kuna bonge la soo.
So gani tena mwanangu?
Mabululu alimteka Zigwa. Sawa?
Ndio.
Akaja akamchoma kisu cha moyo.
Ah, we masiala.
Unaona? Sasa kwenye harakati fulani hivi askari wakafuatilia ile issue.
Ndio.
Wakaja wakagundua kwamba Mabululu ndo mhalifu wa ile swala.
Mapolisi wamekuja hapa? Wana shida gani hao mapolisi?
Kaka, usijitoe ufahamu ukajifanya hujui.
Sasa ningekuwa najua ningekuuliza.
Wewe swala jambo ambalo wewe limekufanya mpaka ukimbie nyumbani kitu gani?
Kwa hiyo ndo mwandishi au vipi? Wewe umekuwa mwandishi mtaani hapa, si ndio hivyo mdogo wangu? Wewe unafanya uwezi kufuta kumbukumbu, kila kitu kinachofanyika umekiweka kwenye akili yako, au sio? Ah, niambie sasa ulipokuja ukisema nini?
Kwa mimi ninavyokuambia nimetoka kuzunguruka huko kumtafuta Mabululu, lakini nimeshindwa kumpata.
Ndio.
Sasa na hapo wenyewe askari wameweka zawadi moja kubwa sana.
Zawadi gani tena hiyo mwanangu?
Oya mwanangu. Zawadi bonge nono. Yaani mwanangu kama unaipata hii hapa, wewe bilionea.
Ah, masiala.
Oh. Yaani mwanangu askari wameweka mzigo wa kutosha kwa ajili ya mshikaji.
Ah, sasa sikiliza nikwambie kitu sawa.
Yaani wamekuja hapa tena wametangaza donge nono.
Donge nono umetangaza la nini sasa?
Kwa mtu yeyote atakayekupata wewe anapewa zawadi kaka. Na sitoshe wamefika mpaka kwa mjumbe.
Kwa mjumbe wewe ndio mwapeleka au kwa mjumbe amekwenda kwenda vipi? Wewe si ndio ulikukuta nyumbani hapa? Ushaanza pigo zako za kijinga kijinga wewe dogo, si ndio hivyo eh?
Hata kama Yuda
Kwenye hii issue au sio? Mimi mwenyewe naingia. Kwa sababu hiyo hela mwanangu nikipata kwa maisha haya sasa hivi, mwanangu nahisi maisha yangu yote yatabadilika. Sio, umenielewa? Kwa sababu Mabululu ni mtoto mdogo. Ushanielewa? Na kama ni mtoto mdogo, kona zake zote watu tunazifanyaje?
Nazifahamu.
Tunazifahamu. Kweli swala mwanangu limeisha.
Basi fresh ndugu yangu, kama ni hivyo tuko pamoja.
Poa ndugu yangu. Poa, tutasomana.
Haina noma ndugu yangu.
Poa poa.
Poa poa.
Msinichukie, msinichukie, hey.
Yuda akafanyaje?
Yuda amemsaliti Yesu.
Ah, kwa hiyo wewe umeamua kunisaliti mimi kaka yako kwa sababu Yuda nini kamsaliti Yesu au sio? Wewe nilikwambia kwamba mazingira hivi mdogo wangu hiki utakuja kutembea kwa miguu mpaka stendi ujue mdogo wangu, umeelewa? Wewe umeelewa? Utakuja kutembea kwa miguu mpaka stendi, acha dharau zako za kijinga kijinga. Unaona kwamba kwenye baraka hapo baadaye ukaja kuniuza mimi kaka yako wewe. Wewe unaonekana huna maana wewe. Umeelewa mdogo wangu? Nishachukua ile tambo, dakika za mwisho mimi natembea zangu maskani, ushaelewa?